Beats kali zinapokutana na melody tamu, taka ustake, utaicheza tu. Inaitwa AEF EP Lounge, na hapa ni pale ambapo mwamba na mkali wa hizi kazi Bongwe Boy Maseba mwenyewe Bin Justin KS ameamua kufunga mitaa na kuipa zawadi ya mziki mzuri. Ni tarehe 21 ya mwezi Disemba. Address 3701 College Avenue, Clarkston, Georgia, Atlanta 30021. Kwa mtonyo wa dola 20 tu kwa regular na dola 30 kwa kapo. Mbebe shemeji wewe. Performance kali kutoka kwa wasanii mbalimbali zitahusika. AEFEP Lounge imepewa nguvu na Ga Power Production, Large Bin Large na Mitachi Boy. E bwana we, kama ulikosa zote, lakini hii si ya kukosa.
Bango limesomeka, bango limesomeka, bango limesomeka. I think ni hatujajua maana halisi kabisa ya hii EP na kujaje kwa jina gani, lakini ni mwendo wa AEF EP Launch Party. So ukipita kwenye page ya mshikaji Bin Justin KS utakuta pale tangazo kubwa sana la ujio wa EP yake. By the way, mshikaji ameweza anakwenda kuachia EP yake. Nafikiri ni ya kwanza kama sikosei. By the way, ni kama ni EP ya kwanza ya mshikaji baada ya track nyingi kufanya kama solo artist, lakini kwa sasa hivi imekuja kitofauti sana. Unaweza ukapenyeza na kupekua zaidi sana kwenye mitandao yake ya kijamii, utakuta kuna track nyingi sana pale za solo artist. Lakini pia ni mwendo wa kumbeba shemeji kama lisemavyo tangazo letu. So nimekuachia tangazo for the first umeweza kulisikia, lakini kwamba kitu ambacho utakachokijua ni kwamba siku hiyo pale kuna mambo mengi ambayo yameandaliwa kwa mtonyo wako wa dola 20, lakini pia kwa mtonyo wako wa VVIP kwa dola 30 unaweza ukajipatia pia car parking, lakini pia kutakuwa vinywaji vya bure, lakini pia kutakuwa na chakula cha bure. So fanya hima sana uweze kumchukua shemeji, na Bin Justin anakuja kiutofauti sana. Tuendelee kumpokea Bin Justin, lakini pia niunganishe na story ambayo inakwenda kutufungia ukurasa wa leo, ni kutoka pale After All Brand. Katika kundi hili bwana limeundwa na Junda Boy, lakini pia yupo Jaskidayo, lakini pia yupo Araton, lakini pia yupo Masiba. Mimi napenda kumuita hivyo Wiz Gang. So kuna taarifa nimeweza kuiona kupitia status ya mwanangu wa faida Araton ikisema kwamba, naomba nimnukuu kama alivyoandika. Ameandika hivi: Jundu Jaskiao, acheni ujinga, na kama mmetoka After All Brand hamtavumaga tena. So yamkini kuna uwezekano ukawa kwamba washikaji wameweza kujiondoa After All Brand baada ya mambo mengi sana. Ukikumbuka zamani sana kama sikosei, mwezi wa 6 kule tuliweza kufanya exclusive interview na Jaskidayo akadai kwamba ametoka, lakini baadaye aliweza kujirudi tena kwenye kundi. Lakini right now tumeweza kupokea taarifa hizo kupitia ukurasa wa Araton akidai kwamba wameweza kutoka wasanii hawa. So tutaendelea kufuatilia update hizi na tutakuletea update kamili. Hii kazi namwachia cha upole 121, na mimi kwa leo namalizia hapa. Tutakutana tena wiki ijayo, lakini pia mbali na wiki ijayo, no, kesho si mbali. Ikumbuke kwamba Alobo Vibe ni fahari yetu sote, alafu ichukue fahari yako, alafu ifanye kwa fahari yetu sote, ili tudondoke zetu sote sehemu moja, alafu tutembee wote mguu mmoja mpaka tufikie pale. Lakini by the way, asante kwa ambao upo pamoja nasi mpaka sasa hivi, lakini pia bado unaendelea kutukubali, bado unakubali vocal ya Mr 911, lakini bado unaikubali vocal ya mzee mzima Msakatonge 255, lakini pia bado unaikubali vocal ya Rambo mwenye masafa yake. Sasa hivi ni host ambaye ni sniper pia on the same time. Lakini pia wewe ambaye bado unatukubali, unaweza ukafanya kitu kimoja, unaweza ukatusaidia kushare link zetu, lakini pia unaweza ukatusaidia kufanya kazi moja tu kama kwa upendo, kutusaidia kutufollow pale Instagram, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia TikTok, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia page yetu ya Facebook @AloboVibesTV. Hii ni fahari yetu sote and we trust the process. Bye bye.